Toka kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, bado anaendelea kuzungumza mustakabali wa Simba Sports Club ikiwa chini yake, even though tunafahamu Simba Sports Club sasa hivi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaonekana kuja kwa kasi zaidi katika kutengeneza taswira ya mafanikio katika soka la Afrika katika siku za hivi karibuni. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter wa Mohamed Dewji amekuja na taarifa ya kuwajuza Watanzania Manchester United italipwa kiasi cha pound milioni 305 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 700 za Kitanzania kwa miaka mitano kutoka kwa TeamViewer. Simba ya Tanzania haipati hata 1% ya hiyo pesa kutoka kwa wadhamini Sport Pesa. 1% ya hiyo pesa ni kama kiasi cha shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Ameandika Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Nilipotatazika zaidi katika mazingira haya, unajua kwa ufuasi alionao Mohamed Dewji kiongoza timu yenye ushawishi ambayo juzi kupitia kwa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alikiri kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwa shabiki wa Simba. Iweje leo Mohamed Dewji azushe mijadala katika kipindi hiki ambacho taifa lipo katika majonzi makubwa ya kuondokewa kwa shujaa wa nchi ya Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Anyway, Simba iliingia mkataba na SportPesa mwaka 2017 ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 4.9 na ukatajwa kuwa ni mkataba ambao haukuwahi kusainiwa na klabu hiyo katika historia yao. Iweje leo Mohamed Dewji ahoji wakati yalikuwa ni makubaliano yaliyosainiwa pande zote mbili katika kipindi hiko? Inawezekana kabisa Mohamed Dewji ambaye nakiri anatumia pesa nyingi kuiendesha klabu na ndiye anayejua ugumu na urahisi wa kuendelea ama kuiendesha klabu ya Simba. Lakini je, kulikuwa na uharaka upi wa kuhoji wakati muda ulikuwa ukikaribia kumalizika kwa mkataba wa pande hizo mbili ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kutengeneza uwiano wa kuzungumza moja kwa moja na wahusika ambao ni SportPesa Tanzania? Sidhani kama unaweza kuwa umekosea au binafsi naweza nikawa nimekosea kusema kuna vitu Mohamed Dewji ni kama anafeli hivi, hasa kwenye kuiendesha mitandao yake ya kijamii. Ina maana hana namba za hao wadhamini na kuzungumza nao moja kwa moja. Mkataba unaelekea mwisho, kwa nini wasikae chini na kuweza kulijadili kwa pamoja? Hawezi kukaa chini kuongea ili kutengeneza mustakabali wa namna gani wao waongeze ili walau kuitafuta hiyo 1% ya pesa ambayo Manchester United inalipwa. Madili makubwa ni kulalamika mitandaoni ama inapaswa kuweza kuzungumzwa vipi hii? Ni baadhi ya maswali ambayo wewe kama mdau na mi binafsi pia naendelea kujiuliza. Though tunafahamu Manchester United imekubali mkataba wa udhamini wa pound milioni 305 kwa miaka mitano na TeamViewer, na Simba Sports Club Mohamed Dewji kwa mujibu wake anasema haijawahi kupata hata 1% ya hiyo pesa kutoka kwa wadhamini SportPesa Tanzania. Ni kwamba Simba imeshafikia brand kubwa kwa kiwango hicho. Kama haitoshi, Mohamed Dewji anasema tumetoka wapi tu, tangu nimerudi Simba Sports Club na tunaelekea wapi, time will tell and the history will be the judge. Narudia issue ya bilioni 20 nitaongelea au nitaongea mchakato wa transformation ukikamilika. If God gives me life, nitawashangaza critics, kwa maana ya wale wote wakosoaji katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari zaidi na zaidi. Yo, hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinahusisha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi na zaidi. Kwanza kitendo cha Mohamed Dewji kuzungumza na kuipinpoint klabu ya Manchester United katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa ni kwamba Simba Sports Club wamejidhatiti katika kuweza kuhakikisha wanaikuza chapauza yao, yani ile brand name ya Simba Sports Club inakuwa zaidi barani Afrika, na ndio maana ukirejea kwenye uwekezaji ambao Simba wameweka kwenye walau kupambana na Giant Club kutokea bara la Afrika kwenye michuano mikubwa kama ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni ushahidi tosha kabisa katika kuweza kutengeneza uwiano wa hiyo brand kuweza kuikuza. Ni rahisi sana leo hii Simba kutambulika Afrika ya Kaskazini, na kuna vilabu vingine ni kama vinaweza vikawa vinapata wakati mgumu sana kuweza kukutana na Simba, na wengine walau hata kuomba wasipangwe na Simba katika group stage ama hatua yoyote ile. Nafikiri na hii ni kutokana na historical background ambayo Simba amekuwa nayo katika msimu huu hapa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na unajua Simba imekuwa na usajili mkubwa na ghali zaidi katika Miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana ukanda wa Afrika Mashariki, pengine na ukanda wa Afrika ya Kati, ni Simba. Leo hii Simba wanaweza wakatoa mpaka shilingi bilioni kuweza kumsajili mchezaji milioni 700 ni kawaida sana kwenye kiwango cha wao kuweza kusajili mchezaji na kutengeneza uwiano wa malipo ya mishahara minono kabisa kwa baadhi ya wachezaji wao ambao wapo ndani ya wekundu wa Msimbazi wa klabu ya Simba. Luis Miquissone, rejea kwa mtu kama Clatous Chota Chama, Chris Kope Mutshimba Mugalu, watu kama kina Aishi Salum Manula, unaona Serge Pascal Wawa, Tadeo Lwanga Engineer, top class player kabisa hawa kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambao wanaonekana kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Ni kama kuna tagi kubwa sana ambayo inaonekana kuongea hapa katika eneo la usajili mkubwa na ghali zaidi. Even though Simba kama anafanikiwa kuweza kupata dili ya kusogea mbali zaidi, ni kama kuna uwiano ambao unaonekana kuweza kusogea katika mazingira ambayo yanaonekana. Mafanikio zaidi uwanjani inawezekana akawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinahusishwa hapa, kwa sababu kitendo cha Mohamed Dewji kuipoint Manchester United, wengine wanasema kama kuna stories ambazo zinazungumza ambazo sio rasmi kwamba Manchester United ni kama wanaweza wakawa wanatengeneza ubia hivi na klabu ya Simba. Na miongoni mwa vitu ambavyo binafsi navitizama kama huenda vikaja vikawa kama ngazi ya kuinufaisha Simba, nafikiri ni ishu yao ya kuweza kukamilisha huo ushirikiano ambao unatajwa kati yao na Manchester United ya pale nchini Uingereza. Even though tunafahamu Mohamed Dewji ni mshabiki mkubwa sana wa klabu ya Arsenal, sawa na Barbara Gonzalez pia huyu ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Arsenal. Kitu kingine ambacho nakitizama kwenye hiki ambacho kinaonekana na uchambuzi wa faida kubwa ambazo Simba huenda akazipata kwa udhamini mnono ambao yeye huenda akaguess kuweza kupata kwa namna moja ama nyingine, I guess ni miundombinu kukamilika mapema sana yani. Maanake hapa targeting ya Simba ni kuwa na kiwanja chao, licha kwamba tayari wana viwanja vya mazoezi ambavyo vinafanya vizuri tu na ni top wanasema training stadium katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa vilabu ambavyo vipo. Simba wameweza kuiwini hiyo. Even though faida nyingine ambayo Simba anaweza kaipata ni katika eneo la uongozi. Simba inatarajia kuweza kujiendesha kisasa zaidi, na kutokana na ushirika huo mkubwa ambao unatajwa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. And the best one ni mauzo makubwa ya jezi. Manchester United ni miongoni mwa klabu ambazo zina fan base kubwa sana ya mashabiki katika dunia kwa ujumla, na Manchester United ndio ambayo inatajwa kuwa ni klabu ambayo ina mashabiki wengi sana duniani kutokea pale nchini Uingereza. Sisi tunaelewana vizuri. So kama unatengeneza ubia na watu, even kama kukupost kwenye social networks zao ama kuitambulisha rasmi ule ushirikiano wenu, maana yake brand inakuwa zaidi ya mara tatu katika misingi ya ukuaji wa brand, namna ambavyo inakuwa, si ndio? So tegemea kuweza kuona jezi za Simba ndani na nje ya Tanzania kuongezeka zaidi kutokana na brand hizo mbili ambazo zinahusisha klabu ya Simba yenyewe pamoja na klabu ya Manchester United kutokea pale nchini Uingereza kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mohamed Dewji ameposti kwenye mitandao yake ya Twitter na anasema kwamba Manchester United imekubali kusaini mkataba wa kuweza kutengeneza uwiano wa of course kudhaminiwa na Team Viewers kwenye mtandao wao wa kijamii, na ni rasmi msimu ujao wataanza kuvaa hiyo katika mazingira ambayo yanaonekana hivyo. So mashabiki wa Simba wanatamani kuona mkataba wa Simba Sports Club walau na makampuni makubwa sana ambayo inasemekana kwamba yanaweza kaja akatengeneza uwiano wa kuweza kuikuza brand kubwa sana ya club ya Simba. Na of course ziliwahi kuwa taarifa zikizungumzwa kwamba chanzo kikubwa cha Hans Poppe Zakaria kujitoa klabu ya Simba kipindi cha Aveva ilikuwa ni kutokana na dili la SportPesa kutokuwa la kuridhisha sawa na thamani ya klabu ya Simba Sports Club. Sasa hivyo huenda kwenye klabu ya Simba Sports Club wakawa wametengeneza uwiano wa kupata mdhamini mwingine mkubwa sana, kwa sababu tunaamini Simba wanashiriki michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huenda kampuni nyingine yoyote kutoka bara la Afrika ama nje ya Tanzania ikaja ikawekeza ndani ya klabu ya Simba kwenye mauzo ya jezi zao, namna ambao wanaonekana kwenye jezi zao za game na hata za mazoezi. Inaweza kuwa ni jambo kubwa sana kwenye maendeleo ya soka katika nchi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tuendelee na msiba na tusubiri kuona nini ambacho kitakuja kujadiliwa zaidi baada ya Mohamed Dewji kutoa mataarifa katika siku ya leo kuhusiana na kuihusisha klabu ya Simba Sports Club katika kuweza kuendelea kuchapua zaidi kwenye kuikuza brand na kuisogeza katika mataifa ya bara la Afrika juu zaidi na hata bara la Ulaya na ikiwezekana Amerika, Asia na mabara mengine ambayo tunaamini pia kumekuwepo na wafuasi wakubwa sana wanaopenda football kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Kutoka